Sema na mimi asubuhi.
The Holy Spirit is speaking with me this morning.
Nitakwenda kufanya huduma kwa makundi maalum.
I'm going to minister to you in a group.
Roho Mtakatifu anasema na mimi mahali hapa.
The Holy Spirit is speaking with me right now.
Kuna watu ambao mmefungwa katika vifungo vya magonjwa.
There are some of the people who are in captivity of diseases.
Kuna ugonjwa ambao unawateketeza familia.
There are some of the diseases which kill your family.
Kuna ugonjwa huo umekamata baba yako.
That diseases have captured your father.
Ugonjwa huo umekamata katika ukoo wako.
That disease has captured your clan.
Na wewe uliopo mahali hapa unakunyemelea kukumaliza.
And you who are here this morning, that disease is just coming to you.
Lakini leo kwa kutumia funguo ambazo tumepewa, tunakwenda kufungua vifungo vya magonjwa.
But today, by using the key that we have been given, we are going to release and open all the captivity.
Tunakwenda kulegeza zile kamba za nira zilizofunga familia yako.
We are going to release all the law that have locked your family.
Wale ambao mnapita katika jaribu hilo la magonjwa, kuna magonjwa ya moyo yamekamata familia yako.
Those who are passing through that kind of captivity, there are heart disease in your family.
Kuna magonjwa ya kisukari yamekamata familia yako.
There is a disease in your family.
Kuna magonjwa mabaya yamekamata familia yako.
There are bad diseases in your family.
Kuna magonjwa ya pumu yamekamata familia yako.
There are breast disease in your family.
Ni wakati wa familia yako kufunguliwa.
Now is the time for your family to be released.
Pamoja na wao ni wakati wa kufunguliwa.
Together with you, we are going to be released.
Nyosha mkono wako pale ulipo katika jaribu hili.
Just raise your hand where you are.
Nami nakwenda kufanya maombi kwa ajili yako.
Now we are going to pray for you.
Surely ninakwambia ugonjwa huo unakwenda kuondoka kuanzia leo.
Yes, I'm telling you. That disease is going to be released.
Vifungo vya magonjwa vinakwenda kuondoka kuanzia leo.
All kinds of captivity are going to be released.
Vifungo vya magonjwa viliyotesa familia yako vinakwenda kuondoka kuanzia leo.
All kinds of captivity in your family are going to be released. They are going to disappear now.
Nyosha mkono wako juu unapita katika hili.
Just raise up your hand right now.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama huyu aliyepita mahali hapa, amenyoosha mkono wake juu, anafungwa katika vifungo vya magonjwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji.
Father, in the name of Jesus. Look at this person who is here this who has raised his hand. He is in captivity of disease. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I receive healing.
Ninavunja mikataba iliyowekwa katikati ya familia yako na huyu Mungu shetani.
I break all commitments that have been put in your family. And the you devil command you.
Nami kuanzia siku ya leo ninavunja mikataba yote ya miungu migeni iliyofanyika katikati yako, katikati ya familia yako, katikati ya wazazi wako, katikati ya familia yako, yenye kuleta magonjwa katika maisha yako.
From now, I break all commitments of all other gods that have been made into you, between this family, this parents, this family, bring disease in your life.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu,
Receive in the name of Jesus.
katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive receive in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Robo shaka baba, ikasaka robo shaka, ikasaka.
Receive power.
Pokea, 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 pokea. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea sasa, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea sasa, pokea sasa. Tukiwa katika hali ya maombi,
As we continue to be in the spirit of prayer, the Holy Spirit is speaking with me.
Roho Mtakatifu anasema na mimi asubuhi ya leo kwa ajili yako uliopo hapa,
This morning, for you who are here this morning,
kwamba kuna familia ambayo imefungwa,
that there is a family which is in captivity.
imefungwa vifungo
It is in captivity
vya kutokuolewa.
of not being married.
Kuna watu ambao hawaolewi katika familia, na shetani anahakikisha hamuolewi katika familia.
There are some of the people who are not getting married in their family. And the devil is just watching you.
Dada zako hawaolewi, wanazalia nyumbani.
They are not getting married, they just get married.
Ndugu zako hawaolewi, wanazalia nyumbani.
Your relative are not getting
Na wewe uliopo mahali hapa upo katika kifungo, unakuta muda wako unapita hujaolewa.
And you are here this morning with that captivity. You will find that your time is passing, you are not getting married.
Hicho ni kifungo cha kufungua siku hii ya leo, na tukibatilisha kifungo hicho, ile mvua ya baraka itashuka, na kwamba itakwenda kubadilisha mikataba yote iliyowekwa katika familia yako, iliyozuia familia yenu msiolewe.
That is the kind of captivity which is going to be released. God is going to release that captivity. And the rain of miracle will be God is going to change all kind of commitments which have been put on your family, which obstruct your family to get married.
Tunataka wewe, kwa sababu walio katika vifungo vya namna hiyo, utanyoosha mikono yako juu, utawekwa katika familia yako ili kwamba msiweze kuolewa.
You are not get married. If you are in that because there are commitments which have been in your family. So that raise your hand.
Nami nakwenda kuibadilisha vifungo hivyo, ili kuanzia sasa mkaone mnaanza kuolewa sasa.
And I'm going to charge that captivity. So from today, you are going to get married and your children are not getting married.
Watoto wako hawaolewi, dada zako hawaolewi, na wewe mwenyewe muda unapita hauolewi.
Your sisters are not getting married. And those who are just passing, they are not getting married.
Ni wakati wa kubadilisha kifungo hicho sasa, katika jina la Yesu, katika sasa, pokea sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Now is the time to change that in the name of Jesus. Receive now. Receive now. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Uko huru, ninabatilisha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The married. I break now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ewe shetani, kuanzia sasa, ewe shetani, kuanzia sasa, pokea, pokea katika jina la Yesu, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu,
You devil, from now, you devil, now, receive, receive, in the name of Jesus. Receive, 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 in the name of Jesus.
Vifungo vya umaskini.
There are some of the people who are in captivity of
Roho ya umaskini inafuatilia familia yako,
the spirit of not success with their life within your family.
kuanzia babu yako
From your grandfather to your father and yourself.
kuja kwa baba yako na hata wewe mwenyewe. Kila unachokifanya hakifanikiwi.
Whatever you're doing is not getting success.
Ukipata kazi, kazi inaondoka.
When you get a job, the job.
Ukifanya biashara, huoni maendeleo.
When you do a business, you're not getting.
Hicho ni kifungo ambacho umefungwa.
That is a kind of captivity.
Ni wakati wa kutumia funguo za ufalme wa mbinguni na kuvifungua vifungo vyote ambavyo vimefungwa katika maisha yako, vifungo vya masikini, ili upate upenyo wa kiuchumi.
Now is the time to use the keys of heaven and release all kinds of that hold on your life. All kind of captivity. So that you can get a breakthrough in economy.
Lazima kwanza tufungue kifungo hiki.
So we have to open this.
Unashindwa kuendelea, familia inashindwa kuendelea.
You cannot move forward. Family is not going to move.
Ni wakati wa kuambia tabu basi, ni wakati wa kusema shida basi, ni wakati wa kusema hapana.
Now is the time for saying that is enough. It's the time for saying that it's the time to say no.
Nataka nikwambie, kuanzia kwako wewe unakwenda kutengeneza historia katika familia yako.
I want to tell you, from you, you're going to make the whole history of family.
Kuanzia kwako wewe historia mpya inakwenda kutengenezwa.
From you, new history is going to be
Vile vifungo ambavyo mikataba yote iliyowekwa kwa ajili ya familia yako, mnashindwa kufanikiwa kiuchumi, hiyo tunakwenda kuibatilisha.
all kind of captivity which have been put into your family that you fail to we are going to break it now.
Bwana yuko mahali hapa ili akubariki.
The Lord is here to make
Kumbukumbu la Torati sura 28, Biblia inasema ya kwamba Bwana atabariki kazi ya mikono yako.
the little bit of Deuteronomy. The Bible says, God will bless the work of your hands.
Bwana atakubariki uingiapo na kutokapo.
Bless wherever you go and wherever you move.
Ni mpango wa Mungu kukubariki.
It's the plan of God to bless you.
Ni mpango wa Mungu familia yako kubarikiwa.
It's the plan of God your family to bless.
Ni wakati wa kubatilisha kifungo hiki sasa.
Now it's
Nyosha mkono wako juu, kifungo tukibatilishe sasa.
raise your hand up.
Asante Yesu. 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 Ili aweze kukuhudumia asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa ili aweze kukugusa tena. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Na wengine wakasema utaishi kwa matumaini.
And those say that you live with hope.
Wakasema hautapona.
And they say they will not get healed.
Wengine wanauguliwa na wazazi wao,
And some of them, their parents are sick.
ugonjwa ambao wameambiwa hautapona.
And these which have been told that you will get healed.
Na wengine wanauguliwa na ndugu zao, ugonjwa ambao wameambiwa hautapona.
And some of the people is just their a disease which have been told that
Nataka tumwamini Mungu kwa matokeo makubwa.
I just want you to believe
Nataka ukaandike historia kuanzia leo, na ukitoka kuombewa hapa uende ukapime na uone kama ugonjwa huu hautaondoka kwako.
the history is going to be written from now. And from now on, that the disease,
Sasa naomba hao ndio wabaki mahali hapa.
I know that you have right now.
Hata ugonjwa unaopitia, hata ugonjwa wa familia yako inapitia,
Any kind of disease that you have, even the disease which your family pass through,
hata ugonjwa unaopitia utaondoka katika jina la Yesu.
and the disease that you're passing through, going to be released in Jesus' name.
Sogeni hapa mbele nyinyi.
Just come here now.
Nataka tukamwamini Mungu kwa matokeo makubwa.
I just want to believe. Big result.
Nataka nikuhakikishia kwamba huyu adui shetani aliyekufungia na kifungo hicho, kuanzia leo hana nafasi tena.
I want to assure you that the devil who has put you into that captivity, now on, he has no
Ugonjwa huu hauna nafasi tena.
disease has no chance anymore.
Na nakwenda kukuombea sasa ili ugonjwa huu ukapate kuondoka.
Now I'm going to pray for you so that this disease is going to be released.
Wengine wanasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, wameambia ugonjwa huu hauna tiba.
Some of the people, they have that heart disease. That disease has no
Wengine wanasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, wameambia ugonjwa huu hauna tiba.
others kidney problem. That disease has no cure.
Usidanganyike ndugu yangu, hakuna jambo.
Don't be
Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa.
receive it now. Receive.
Wakimbia.
And we run away.
Tunampinga shetani katika magonjwa haya, tunampinga shetani katika roho ya magonjwa haya yanayowasumbua watu hawa, ikatoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
And now we are going against the devil. In these diseases, we are fighting the devil. In the spirit of disease, which torture your people. Release in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Achia, achia.
Release now. Release now.
Rakasakaraba robo shaka. Haya, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa.
Receive healing now. Receive healing now. Receive healing now. Receive healing now. Receive.
Achia, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia, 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 achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia, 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 achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia, achia, achia. Robo bobo shaka rakasakaraba robo sakaraba katika jina la Yesu. Achilia, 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 achilia roho ya magonjwa iliyofunga binti huyu, roho ya magonjwa iliyofunga familia hii, ninaiamuru sasa, achilia, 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 achilia.
Ya imani iwezayo kuhamisha milima. Hii ni sauti